Huku naibu rais Rigathi Gachagua akiendelea kupata upinzani kutoka kwa kundi la viongozi kutoka eneo la kati wanaohisi kwamba amelifeli eneo hili hasa katika uteuzi wa mawaziri. Kaunti ya Nyandarua ilikuwa ni mwenyeji wake katika ibada ya Jumapili ambako amewataka viongozi hao kukomesha siasa za kumpaka tope.
Hata hii maminista wameteuliwa, sisi hatuna shida, kwa sababu sisi katika eneo hili bado poteza chochote. Rebecca Miano amerudishiwa yake, Murang'a tumepata, Kirinyaga tumepata, Kiambu tumepata, Embu tumepata, Meru tumepata, Nakuru tumepata, kuna shida. Wale Tharaka Nithi tumepata.
Gachagua akifichua kwamba hakuna wizara aliyotaka ikabidhiwe eneo la kati na Rais William Ruto na ambayo hakupewa katika uteuzi uliowatema kati ya mawaziri walionekana kuwa wapinzani wake ndani ya serikali. Naibu rais akiliahidi eneo hili kuwa yuko ngangari asije akachezewa karata.
Yale yote amefanya, sisi tumekubali. Yangu nimetetea na imefanyika. Mimi nimesema niangaliliwe hii, niangaliliwe hii, imeangaliwa. Sisi tunaendelea. Kwa hivyo hakuna shida, na sisi tunaendelea kuwa waangalifu.
Na kwa kuwafokea wale ambao wanamtazama kama kiongozi mkabila, Gachagua ameahidi kutokoma kujishughulisha na maswala yatakayolifaidi eneo la kati.
I want to admit I have a weakness of loving my people from the Mount Kenya region. That weakness I have. Please forgive me. If you have a problem that I love my people, please forgive me. There's nothing I can do. If there is any punishment that can be meted out for somebody loving his people, I am ready for that punishment.
Matamshi ya Gachagua yamejiri huku mawaziri wateule wakisubiri kupigwa msasa na bunge la kitaifa. Kamau Mwangi, runinga ya Citizen.
Na bila shaka kauli zake Rigathi Gachagua. Dionysus na Nduta, kwa sababu ya kutokea sehemu ambazo ni Mlima Kenya, tuzungumzie hili swala ambalo mara nyingi katika siasa huwa inajitokeza kwamba lazima kiongozi fulani avutie kwake sehemu yake, ya make sure ameilinda na kadhalika. Hivi sasa ikitokea hivyo, mara nyingi utakuta kwamba wale wa ndani walioko serikalini ndio huwa wanaanza kuvutana kama tunavyoshuhudia kwa sasa, japo amekuwa mkarimu na mwepesi kusema kwamba hakuna matatizo, nimekubali. Kuna watu wanahisi kwamba kuna shingo zimesononeka. Kuna watu ambao wanahisi kwamba watu wako shingo upande katika eneo la Mlima Kenya. Pengine nianze na wewe Nduta. Hii ni hali ambayo hujitokeza mara nyingi kwamba kuna sehemu ambapo viongozi wako radhi, hata kama hatujachaguliwa mawaziri tuko sawa. Ukiangalia sehemu za Turkana, saa nyingine Marsabit, sehemu zingine, lakini kuna sehemu ambazo watu wasipokuwa ndani ya serikali wanahisi kwamba jamii imefanya mambo fulani na tumetengwa. Tuzungumzie hali iliyoko kwa sasa hivi.
Hiyo ni ukweli kwa sababu hata wakati tuna kura zinatafutwa kuna region ambazo zinazingatiwangwa sana, like a certain region will produce this amount, na unaona safari zinakuja, wamekuja mara ya kwanza, wamekuja mara ya pili to woo us ndio to vote.
Ya kura.
Sasa serikali ikishapatikana kuna ile share, na nisichukuliwe vibaya nikitumia hiyo jina, but kuna vile hiyo share tungetaka hata sisi tukuwe na share yetu, juu hata sisi to feel part of the government.
Ni sawa kwetu. Naam.
So it's normal na inafaa hata our president to consider region wise as he also allocate these positions. It is okay, it is fine. Na tukiwa na kiongozi ambayo ni kiongozi mkubwa, kama kwa mfano saa hizi tuko na Rigathi Gachagua, the deputy president, the second highest in rank in Kenya, in the Republic of Kenya.
Command.
Hata sisi tujifeel pia, sababu hata nyinyi, hata hiyo kabila ingine akipata mtu wako juu pia watahitaji vitu zao na mambo yao, haina shida kabisa.
Sasa lakini tatizo Nduta, kuna wale ambao ndani ya Mlima Kenya ambao wanahisi kwamba katika uteuzi huu uteuzi haujakwenda sawa, kwamba kuna wale ambao walitemwa walihisi kwamba wao ndio vigogo zaidi katika eneo la Mlima Kenya kuliko wale ambao wameteuliwa. Tueleze kama hiyo ndio njia sahihi ya kudadisi mambo yalivyo, ama pengine unahisi tu kwamba ni tamaa zaidi.
Hiyo ni factor moja.
Naam, naam.
Mahali umetoka ni factor moja, utendakazi wako ni factor ingine to be considered when being given this position. We don't, hatutaki kusema fulani alikuwa mbaya, ni wetu. Mtoto akikuwa mbaya hata ni sisi tumezaa, lakini kuna mambo huzingatiwa. Ukipatiwa hizi cheo unatenda kazi aje? What is your personal relationship with people? How do you talk? What are things that comes out of your mouth?
So much as we also observe regions, bado tunaangalia utendakazi wako na kama wewe ni uko na mtu ubinadamu ndani yako. Ukipewa nafasi pia. Sasa ukishapata nafasi wewe sio Mkikuyu tena. Ukipata nafasi wewe sio Muislamu tena. Wewe ni Mkenya, kiongozi wa Kenya, fanya kazi.
Naam. Dionysius, sijui maoni yako ni yapi, kwa sababu mara nyingi huwa matukio kama haya ambapo kiongozi wa upinzani anakuwa na watu wake wanakuwa considered ama wanapewa nafasi katika serikali, huwa wanasema kumetokea handshake. Sasa na kawaida tunajua athari ya handshake baadaye huwa ni nini, inakuja inaleta maneno ya upinzani ndani kwa ndani ya serikali. Tupe mtazamo wako kuhusiana na swala hizi. Je, Rigathi Gachagua pale alipo ajihisi kidogo ametengwa, haswa wakati semi zake zimekuwa mara nyingi kwamba hatuko tayari kufanya kazi na upinzani, hatutawaleta ndani, sisi ni shareholders wakubwa, wale wako upinzani wafanye kazi yao kwa upinzani. Sasa hali kama hii kidogo inaleta hali ya mtafaruku.
Nashukuru tena. Unajua hata sisi pale mashinani, hata mimi wakati nilichaguliwa, kuna kidogo mtu aliona ai, ameshakuwa MCA sasa ameanza kufanya na huyu, mimi ndio nilikuwa nikuwe pale. So unapata wakati mdogo wako ama ule ako chini yako ameona umeanza kuapproach from other angles, lazima pia feel ni kama kidogo power zake zinaenda kuisha. Lakini deputy president yake haijaanza saa hii. Hata uteuzi tu wa Honorable Mudavadi peke yake kidogo tu aliona ni kama pia power zangu zimeanza kudidimia, yake haijaanza saa hii. Ile kitu naweza sema ni kwamba wakati president aliamua kufanya kazi na upinzani na kuwaleta karibu, tunajua automatically venye hufanyika kutoka kitambo. Raila akiingia lazima deputy asikie mambo kidogo, ametingizwa kidogo. Hata ukiongea tu unaona anaongea, lakini haitoki ndani ya roho, haitoki ndani yake. Unaona kidogo tu anaonekana amechengwa, lakini anajaribu kusema hata kama tumepata. Ile kitu ningetaka kusema ni kwamba
Na pia pengine tunadadisi sana, lakini pengine ungehisi kwamba kwa kuwa naibu ungekuta kwamba hii ikiwa ziara ya kwanza ya rais kwa mwezi mmoja na kitu kutotoka Ikulu kuelekea Mombasa, kuelekea Tharaka Nithi, ungehisi kwamba pengine naibu wa rais angekuwa pale mstari wa mbele.
wangetembea. Hiyo ndio inafanya tuone kidogo ni kama anasikia ameguzwa. Lakini pia ningetaka kusema sisi wenyewe ndio tulikuwa tunasema tunataka watu wapya kwa serikali, tunataka Gen Z, tunataka watu wenye si wanasiasa. Lakini unasikia pia kukishateuliwa mtu kama mwenye ameteuliwa Mount Kenya, unasikia watu wakisema huyu hatajulikani, hatujawahi muona. Unaona si wenyewe ndio pia hatujajua ni nini tunahitaji. Lakini kama saa hizi tumesikia kumekuwa na mkutano usiku mzima, kumekuwa na mkutano na ni kwa mtu minister ambaye alikuwa kwa serikali ameteuliwa tena. Wale wa MP walikuwa wote hapa ni wa Mount Kenya wakipanga impeachment ya deputy president.
Ni mikakati. Naam.
Tumeisoma tukasikia wameongea wanataka kuleta impeachment ya deputy president, kama kulikuwa na ma MP 21 wa Mount Kenya. So unasikia ni kitu already hata yeye anaifeel inaweza kuja. Na unajua wakati walisema hatuwezi gawana serikali, hata wakati deputy president alikuwa anasema share, mambo ya share capital, pia President Ruto alikuwa anasema hata slice moja hatapata. Lakini mwenye alikuwa anaambiwa hata slice moja hatapata, sasa ndiye ako na pesa ya kununua hiyo mkate, ajue nani anapea hiyo slice. So saa zingine kwa siasa ndio maana tuliambiwa tusiiweke kwa roho, wewe weka tu kwa mabavu, ukikohoa inatoka. Lakini mimi kitu ningesema kwa hii mambo yote inafanyika saa hii, kama venye mzungu alisema, a wise man changes his mind, a fool never. We don't know kama ni wiseness imetumika, mind ikakuwa changed kwa both president na deputy wake.
Sasa hapo kwa wiseness, Bwana Munuve, kabla nijakuja kwako Bwana Njoroge, ndio je, inabidi sasa kwa wale watakaowania viti nyadhifa tofauti mwaka 2027 sasa kujifikiria vizuri, kwa sababu tumeona kwamba kwa mihula hii ama utawala uliotangulia na sasa ni kwamba naibu rais siku zote huwa anajipata pabaya wakati tunapoelekea katika uchaguzi. Kwa sababu ukiangalia taswira ilivyokuwa na naibu rais William Ruto wakati huo ni kwamba Raila Odinga alipoamua kufanya kazi na kiongozi wa taifa wakati huo rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ni kwamba kuna sehemu ambazo Rais William Ruto alihisi kwamba nimetengwa, iwe ni katika majukumu, iwe ni hata katika kupewa rasilimali. Sasa basi ikiwa itatokea hivyo kwa sasa, ukichukulia mfano ambao Dionysius amezungumzia kwa sasa hivi ambavyo haikutazamiwa kikatiba, ni kwamba kwa sababu ya mirengo ambayo unataka kuleta karibu kwenye serikali unajikuta unatoa ahadi. Kwa mfano, unaweka nafasi ya mkuu wa mawaziri ambao haiko kwenye katiba, lakini unamkabidhi mtu na unamkabidhi majukumu. Majukumu unamuongezea pia wizara ambayo humpi naibu wako. Sasa unakuta kwamba Huyu ambaye ulimuingiza katika kikapu chenu kuleta kura za baadaye anakuwa ni mwenye majukumu makubwa serikalini kushinda yule ulianza naye kampeni. Sasa ndio nataka niangalie mtazamo katika uchaguzi ama chaguzi zinazokuja. Je, itakuwa vizuri mtu aangalie kwamba hiki kiti cha naibu rais huwa kina mushkil, kina matatizo yake?
Itabidi waangalie kwa sababu mfumo wa siasa ambao tuko nao inafika mahali tunaanza pamoja lakini tuweze kumaliza pamoja.
Naam. Hatumalizi.
Kwa hivyo wale watakuwa wanataka hicho kiti lazima wajipange na waangalie vizuri. Lakini sio mfumo mzuri. Kwa sababu Nimrod tumesema kwamba tukichaguliwa tuchaguliwe kwa sababu yetu sisi. Tunachaguliwa kwa sababu ya shida na matakwa ya wananchi. Sisi sera zetu ndio zinatupeleka pale. So kama tulikaa na wewe chini tukazungumza tukasema kwamba sera zangu ni hizi na wewe ukaleta sera zako ikakuwa ni hizi kama naibu wangu, basi tunashikanisha zile sera ili Mwenyezi Mungu akitujalia na wananchi wakitupa kura tuwashughulikie hao wananchi kuhusu hizi sera ambazo tuko nazo. Lakini unaona wakati mwingi ukiangalia katika historia yetu ya taifa letu, wakati mwingi inafika mahali basi kunakuwa na ile mageuzo ya mawazo tunageuza, kwa sababu sasa mimi nataka nichukue mrengo fulani, nataka nilete mtu fulani kwa sababu yeye ako na umaarufu. Kwa hivyo hata tukipata serikali hatuwachi mambo ama ubabe wa kisiasa. Bado tunaendelea na ubabe wa kisiasa mpaka tunakuja kumaliza term. Na inaumiza wananchi kwa sababu kama wananchi they will not be served, hatutawafanyia kazi vile inatakana. Kwa maono yangu ni naibu rais na rais wakichaguliwa kama ticket moja, kabla wakuje kwetu kuomba kura, wacha waketi chini wao wazungumze, waangalia tunaenda hii sera zetu ziko sawa sio sawa, kwa sababu ni kama kufunga, ni kama ndoa. Haitafika mahali katika maisha ya Nimrod useme sasa mke wangu kuna vile anifurahishi, unaona, useme unamdrop uchukue mwingine. Hapana, ni pingu za maisha, tunasonga pamoja. So mimi nafikiria going forward, wale wanakuja tusifanye kama ikue kama vile imefanyika awali. Tuwe watu wa kubadilisha mawazo wetu na tuwe ni watu wa kushikanisha sera zetu ili tufanyie wananchi wetu wa Kenya kazi, kwa sababu tusipowafanyia basi Kenya yetu haisongi mbele. Ukiangalia 60 years down the line after independence, vitu ambavyo tunafaa kuwa tumeachieve ama tumefanya kama taifa, kama serikali, hatuja achieve. Bado tunashughulika na mambo ya barabara, bado kuna sehemu ambazo hazina stima, zingine maji ni shida.
Hata maji kupatikana ni shida.
Hata Nairobi capital city ya Kenya ambayo ni kubwa na ambayo inaheshimika duniani, maji inakuwa ni mushkil. Ushaona? Kwa hivyo mimi nafikiria going forward tusiseme ni mfumo mzuri kwamba lazima wewe ukuwe unajipanga, kwa sababu ukiwa sasa naibu naye anajipanga, itabidi sasa, unajua tutakuwa katika ile motisha ama ile nini ya siasa mwaka baada ya mwaka mwingine, kwa sababu sasa kama leo naibu wa rais akisikia kwamba watu jana walimpangia, kwa sababu lazima asikia pia na yeye atatengeza grupu yake ambao pia itawapangia na wale walikuwa wanampangia.
Tuko katika hali ya kampeni mwaka baada ya mwaka.
Kwa hivyo sasa tutaanza ile kukua katika hali ya siasa wakati wote, na mambo ya utendakazi itakuwa hakuna tena.
Na pia kutoaminiana.
Kwa hivyo mimi nafikiri sio mfumo mzuri, tunafaa tubadilishe.
Naam, bila shaka. Bila shaka. Bwana Njoroge, kando na kuangalia masuala ya rais, naibu rais, mawaziri wakuu na kadhalika, tuna mfumo mzuri kuhusiana na masuala ya ugatuzi kwa mfano.
Yeah.
Na wengine wanahoji kwamba haya majukumu ambayo rais amejitwika mengi yangekuwa yanatekelezwa katika serikali za kaunti, pengine na magavana wetu, angekuwa kidogo amejinasua.
Naam.
Nitumie mfano huu kwamba kuna baadhi ya miradi ambayo serikali za kaunti ingekuwa imetekelezwa kwa sasa hivi, vijana pengine hawangekuwa na haja ya kuingia barabarani. Tuna kaunti 47 ambazo zote zina nafasi za kutafuta ajira, zina nafasi za kuanzisha viwanda, zina nafasi za kuajiri madaktari hospitalini na kadhalika, lakini hilo halifanyiki. Je, ni kusema pia magavana wamezembea katika kazi yao au kuna kitu kinafanyika katika serikali ya kitaifa ambayo kinawatatiza kutekeleza majukumu ambayo ni kutoa rasilimali?
Okay, asante Nimrod. Kwanza before nikujibu ningetaka kukosoa dada yangu kidogo kuhusu mambo ya hizo barabara za Mau Mau.
Naam, naam. Naam.
Hizo barabara za Mau Mau tulikuwa tumepewa kwa hii budget ambayo inakuja imepewa 500 billion, imepewa 5 billion.
Imetengwa.
Imetengwa hiyo ya kumalizia hizo barabara. Jambo lingine, kutenga, ukisema mambo ya kutenga hiyo ni lazima ikue, kwa sababu
Naam. Mheshimiwa Njoroge, unapozungumzia bilioni 500 si pesa kidogo, ni pesa nyingi ambazo hata ukasema unatoa shilingi nusu, tuseme pengine milioni 50 kwa ujenzi fulani wa barabara fulani itengezwe ya mashinani, utakuta kuna mabadiliko makubwa sana hata kwa raia kuweza kufurahia matunda ya kutumia barabara ile.
Pesa nyingi. Kweli.
Sasa tukiwa tunasema leo kwamba bilioni 500 zimetengwa na zilitengwa mwaka uliopita na zikaahidiwa mwaka ule mwingine uliopita. Sasa utakuta kwamba mwananchi siku zote ni mwenye kutazamia tu, lakini haoni manufaa. Ikumbuke kwamba ahadi hizi zinatolewa wakati mkulima pia alikuwa analengwa wakati fulani.
Naam.
Mkulima wa Murang'a kwa mfano, Kiambu, anayekuza parachichi. Kuna wakati serikali kupitia KRA ilikuwa inataka kuwatoza wakulima ushuru.
Ushuru ya
Sasa utamtozaje mkulima ushuru wa kiwango hicho cha juu wakati hujamtengezea barabara kumrahisishia kazi ya kufikisha bidhaa zake kotini, sokoni?
sokoni.
ya hiyo ndio si 500 billion, ni 5 billion.
Naam.
Hiyo imetengwa kwa ujenzi ya hiyo kumaliza hizo barabara za
Kwa ujenzi.
Barabara moja
Mau Mau.
Naam. Na ni barabara kama ngapi hivi kwa wale ambao hatuna ufahamu wa sehemu kama ile?
kilomita ngapi?
Ni moja imeenda across counties.
Moja ndefu ambayo inapitia kaunti moja hadi
Inakata close county kadhaa, ndio wale wakulima waweze kutokesha chakula zao,
kaunti kadhaa. Sawa. Sawa. Na malengo yake ilikuwa nini? Iwe ni barabara kubwa ya kupitisha magari leni mbili mbili ama namna gani?
ya ndio wale wakulima wa huko waweze kufikisha chakula yao mahali inafaa kuenda.
Sawa, soko. Okay. Sawa, sawa.
Jambo lingine, hii mambo ya kutenga, tuseme leo rais amekuja Kawangware, amesema tunataka tukue na soko hapa. Wale ambaye ni mawaziri, cabinet secretaries, PSS ambaye wako naye, wao ndio wanafaa kunote. Rais amesema tunafaa kujenga soko Kawangware. So wakati wanatengeneza budget, kwa sababu si rais wanatengeneza budget, budget inatengenezwa kutoka kwa ministry.
Naam. Yes.
Wao ndio, naye cabinet secretary anapeleka hiyo budget kwa cabinet, ndio ipitishwe kwa cabinet. Kwa hivyo before tuweke hiyo budget lazima tuwe tumesema hapa tunataka barabara.
Tunaitaka. Naam, hapo sawa.
Yeah.
Lakini ikiwa tunamuondolea kiongozi wa taifa lawama ya kutoa ahadi kama hiyo, kwanza ni kujiuliza hiyo bajeti iko. Pili, ikiwa bajeti itatengwa, ni wizara gani itahusika katika ujenzi huo?
Yeah.
Ndiposa rais ikiwa halitatimia aje aseme hadharani pale pale alipoahidi kwamba fulani wa fulani ndiye nilimpa jukumu hili, hakutekeleza.
Amezembea.
Kwa sababu pale kutakuwa na kitu kimoja kinaitwa accountability. Pili, kutakuwa na yule mtu anachukua responsibility. Ndiposa ukiwa waziri ama katibu, siku moja wakati rais amesema kitu fulani, hata wewe una ujasiri wa kumketisha chini na kumwambia, lakini rais, hakuna bajeti hapa.
Yeah.
Tukitoa ahadi hii tutakuja kukosolewa baadaye, ama kama iko bajeti tuitoe sehemu fulani tuwekeze sehemu fulani.
Yeah.
Nafikiri hapo tutakuwa tunakubali.
Itakuwa sawa.
Basi jibu swali langu kuhusiana na ugatuzi sasa, manake kidogo tunaona hata kwa hivi sasa wakati machafuko yalitokea hapa nchini na maandamano, magavana wote walisalia kimya, ili hali tunafahamu kwamba kuna majukumu ambayo wamepewa kitaifa kuweza kutekeleza, na naamini kwamba kuna baadhi ya majukumu ambayo iwapo wangetekeleza kikamilifu hatungeshuhudia maandamano kiwango hicho. Hata kama kungekuwa na maandamano Nairobi na kadhalika, kuna sehemu kwa mfano kama Kericho vijana wangekuwa wameridhika, kuna viwanda, kuna nini kuweza kutekeleza. Je, ni kusema kwamba magavana pia wamezembea kazini ama namna gani?
Okay, kitu ya kwanza, ile shida ambayo tuko nayo kubwa sana katika taifa letu la Kenya, na ile shida ambayo inakumba hata hawa vijana wetu ni katiba.
Fafanua.
Kwa sababu katiba kitu ya kwanza ile tunafaa kujadiliana saa hii wakati serikali imeshikana na wakati tuko na sasa mpaka mheshimiwa former prime minister ambaye amechangia hii nchi kuwa huru venye tuko saa hii.
Mguu mmoja uko ndani ya serikali.
Amefanya kazi kubwa sana. Na hiyo ndio ile kitu hata sisi tumekuwa tukiomba akue kwa serikali ndio at least tuweze kuendelea, kwa sababu tukianzia ile maandamano walikuwa wamefanya before, tukiendelea hivyo tunaenda tukiharibu economy.
Naam.
Tukitengeneza katiba tuhusishe hawa vijana. Vijana tujue kama ni county government either 30% ama 70% ya zile cabinet seats za county kuna vijana.
Ipo.
Zile chief officers tuseme kama 60% inakuwa ni vijana kwa sababu pia wamesoma. Tukihusisha hawa vijana mpaka kwa serikali, tuende mpaka kwa cabinet hii ya national government, vijana wahusishwe, iwe ni mandatory. Katiba inasema lazima kuwe na vijana 6 ama 7 kwa ile serikali ambaye iko, ndio waweze kupigania ile wale vijana wengine. Kwa hivyo shida yetu kubwa sana ni katiba. Na hiyo katiba ndio inatuletea shida kwa sababu ikifika mpaka huku chini kwa magovernors, unapata pesa maybe hazitumiki venye zinafaa. Zinafanya zile vitu ambazo haiwezi saidia vijana. Hakuna kitu ambayo inahusiana na vijana, mambo ya viwanda na vitu zingine. Tukiwa na sheria ambayo inalinda ile pesa ambayo inatoka kwa national government kwenda kwa county government, unapata itaweza kusaidia. Saa hii unapata firm moja maybe ya legal ama ya wakili inalipwa maybe karibu 2 billion, ambaye hii county ingekuwa imeajiri mawakili kwa sababu wako. Kama mnataka mawakili hata 100, ile pesa ambayo inalipa wakili moja inaweza maybe hata kulipa wao mshahara mawakili kama 100 wa county. Lakini hii mambo ya kuhaya, unapata tumehaya inaleta county inaweza nunua magari za takataka, county inaweza nunua hizo bako za kuweka takataka, lakini hatufanyi hivyo.
Kaunti inaleta wakili kutoka Nairobi na kadhalika.
Tunataka ku contract watu wengine ambayo wametoka nje, ili hali vijana wa mbege hizo trucks zingenunuliwa mingi, bako zinunuliwe mingi, waweze kufanya nini? Kuajiriwa, kupata kazi.
Hapo sawa Bwana Njoroge, lakini nataka nikuulize swali la kizushi.
Yeah.
Kwani anayeidhinisha matumizi ya pesa za kaunti ni nani? Si ni mwakilishi wodi? Sasa hapo nataka tuje tuzungumze.
Sasa hapo ndio kuna
Maana umezua masuala mazuri. Sasa jukumu tuangalie kutoka sehemu za kaunti. Maana pengine tutakuwa tunalaumu serikali ya kitaifa ilhali majukumu mengi ambayo yamegatuliwa hayatekelezwi, ambapo yangesaidia katika kutatua matatizo mengi katika serikali za kaunti. Tutarejea hivi punde, lakini mtazamaji, mada yetu bado inaendelea. Usiende mbali, tunazungumzia masuala ya uongozi katika taifa hili. Usiende mbali.